Walioko Dar es Salaam, walioko Pwani wanatupata kupitia 91.3. Dodoma kanda ya kati, Idodomia wanaita wenyewe, wanatupata kupitia 88.6, lakini kupitia www.radiofifm.co.tz wanatupata kupitia hapo kwa uzuri zaidi. Tembelea Platform Media unatupata live, matangazo yakiendelea. Sauti yangu hii hapa ambayo unaisikia, huwa unaisikia.
James jezi nambari 13 anaingia, anatoka Samba Solanke, na mkufunzi wa Oltrumet Zambia Elia Pendo anampa maelekezo mawili matatu kwenda kukamilisha half time ili kwenda kuinufaisha timu yake Oltrumet. Wakati mlinda mlango Jackson John aka Mnene anapiga mpira kuelekeza lango la Olorien. Ashapiga mpira mrefu sasa, ashapiga mpira mrefu Jackson aka Mnene, wakati wanakataa Olorien, mpira mrefu kule mbele, jezi nambari 16, lakini refa anasema ni offside. Jezi nambari 16 juu ya mgongo wake Joshua Michu alikuwa offside.
Naam, ilikuwa offside.
Tony Eston.
Yeah, ilikuwa offside ya wazi na mwamuzi ameweza kuiona na ni faida kwa upande wa Oltrumet.
Yes. James Chino jezi nambari 13 juu ya mgongo wake ameingia kuchukua nafasi, na kwa majina ya utani, majina ya aka Oltrumet wanatumia The Mountain, ili hali Olorien wanaoongoza wanatumia The Killer, na wameshaua mtu mpaka hivi sasa, ikiwa tunaelekea dakika za mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Haya, anasukumizwa mtu chini kule, refa anasema hapana. Jezi nambari 14 juu ya mgongo wake sasa, katikati Tenson Papi anaingiza mpira mrefu kule, hatari kwenye lango la
Kwenda kurusha tena huko sasa, Mikdad Shalulile amekwisha kurusha kwa haraka haraka, anaweka pasi kule pembeni, anawahi tena huko Mikdad, lakini anakwenda ananyang'anya ule mpira, wanaondoka sasa Oloirien. Jezi nambari 7 mgongoni, huyu ni Lason Akram, anapiga pasi huko pale, na mwamuzi anasema kandanda liendelee. Haya, chukua tena hapo sasa, vijana timu ya Tolfet tena inakuwa ni wakurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Oltrumet. Ndugu yangu.
Yalikuwa maamuzi sahihi. Ukiangalia ulikuwa ni mpira wa 50 kwa pande zote mbili. Kwa hiyo mwamuzi alifanya mambo yakuwa bora. Kwa hiyo nadhani tumeona mabadiliko ya mapya, lakini pia na maamuzi pia hiyo ya mwamuzi katika mchezo wa leo.
Haya, wakati huo mpira ukirushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Oltrumet, akiwa yuko chini pale mchezaji wa timu ya Oltrumet na amekwisha kusimama, mwamuzi anasema atoke nje moja kwa moja kwake Nelson Akio. Jina langu ni Charles Mole.
Yes, ni Tom Stock.
Ringa, ikiwa ni fainali kati ya Oltrumet wakikipiga dhidi ya Olorien, na mpaka hivi sasa Olorien akiwa anaongoza kwa bao 1-0, bao likifungwa kwa mkwaju wa penalty. Eston, dakika zinaendelea kuyoyoma, bado ni kipindi cha kwanza, vijana wa timu ya Olorien wakiongoza kwa bao 1-0.
Naam, Charles. Ya, basi tunashuhudia bonge la mchezo na ni mechi ambayo mpaka hivi sasa unaweza kusema ni ya kiufundi lakini pia ni ya kasi, na ukiangalia matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa sana, ingawa naweza nikasikia kwa upande wa Olorien naona kidogo utulivu hasa katika eneo la katikati, wamejaribu kuconcentrate sana eneo hilo. Nadhani imekuwa silaha kubwa kwao kuhakikisha kwamba wanazuia wapinzani wao wasifike kwenye hafu yao, lakini nadhani bado ukiwaangalia Oltrumet wana nidhamu kubwa katika eneo la mwisho, pamoja na kwamba hawajaonyesha kuwa na dominance ya mchezo kama Olorien, lakini naamini kuna uwezekano pia wakafanya kitu kwa muda ambavyo namna unazidi kuendelea. Kwa hiyo tuendelee kuwapa pia nafasi kwa mchezo. Naamini kuelekea pumziko huenda mwalimu akaja na kitu cha tofauti kwa upande wao.
Haya, amekwisha kupiga mpira mrefu huku sasa, wanachukua vijana wa timu ya Olorien mpaka katikati ya dimba, jezi nambari 8 mgongoni, anapenyeza mpira huko ule pembeni kumtafuta nane. Wanaondoka vijana wa timu ya Olorien, bado anachukua huku Boniface Lucas, piga pasi kule, kisha zaidi ya timu 12, lakini kwa sasa imeenda mbali zaidi na kuweza kufikisha na kushirikisha timu zaidi ya 27 kutoka kata mbalimbali. Eston, karibu sana.
Asante sana Charles Mole, pata vyema kabisa.
Ikiwa tunaendelea kukupa burudani ya kandanda kwako wewe ambaye unaitegea sikio hivi sasa, The Only Choice Radio 5. Kumbuka kwamba tuko live pia kupitia platform media YouTube hiyo, lakini pia kupitia The Only Choice Radio.
Za mashambulizi, lakini unaona namna gani ambavyo safu za ulinzi hususan Olorien kwa dakika hizi tumeona wakijaribu kuzuia, lakini Ultimate wakijaribu kujenga mashambulizi ya mara kwa mara, lakini tunamsifu ama unaweza kumsifu goalkeeper wa timu ya Olorien kwa namna ambavyo alivyokwenda juu kama nyani.
Kuhakikisha kwamba mpira unakuwa sehemu salama na madhambi yakafanywa. Tunaona pale watu wa huduma ya kwanza wanapatia huduma ya kwanza. Yes, kuendelea na dakika zilizosalia kuendelea kuwa nambari 8 anaingia vizuri, nambari 6 wa timu ya Oltumetti bado pembezoni mwa uwanja, jezi nambari 4 kwa upande yule ni Boniface Lucas kwa upande wa Loriana anajaribu kupiga mpira mrefu mbele kule, jezi nambari fullback right anakaa imara wa upande wa Oltumetti kumdhibiti winga wa kushoto wa Olorien. Amesema kwamba ni mapema sana kunipita mimi na kwenda kumsalimia mlinda mlango Mnene, na imekuwa mpira wa adhabu. Fullback right, beki wa kulia anaupiga mpira unakatika, unatoka nje, ni wa kurushwa, wananufaika Olorien. Pembezoni mwa uwanja. Unaweza pia kutufuatilia kupitia platform media live YouTube Radio 5, tunawasikika pia kupitia radio 105.7 Dar es Salaam na Pwani 91.3. Ni heri ucheze kwa tahadhari. 45 za kwanza bila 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 za pili unaweza ukaendelea kujiuliza, lakini ukitumia pressure na papara unaweza kujikuta mapema wapinzani wanamaliza mchezo. Katikati ya uwanja, jezi nambari 6 juu ya mgongo wake, mpira mrefu ana press pembeni, anatani mtu lakini anawekwa chini, refa anasema ni mpira wa madhambi.
Na kwa ukitazama timu hii ya Ultimate katikati mwa uwanja wanaonekana kutawala vyema sana katikati mwa uwanja, eneo la kiungo. Tusubiri ubunifu katika eneo hilo, labda
Dimba hili la shule ya sekondari Mringa. Kumbuka michuano hii kwa mara ya kwanza ikianza kuchezwa mwaka 2019 ikishirikisha timu zaidi ya 12. Na sasa moja kwa moja nikutajia lineup za timu zote mbili. Kwa upande wa timu ya Ultimate inaongozwa na golikipa Mnene, nambari 2 anacheza Ahmed Mpopo, Mikdad Shalulile anacheza nambari 3, Chikara anacheza nambari 4, lakini pia nambari 5 anacheza Abdul Duze, Bendeke Benteke anacheza nambari 6, wakati nambari 7 anacheza Samba Solanke, Johnson Papi anacheza nambari 8, 9 ni Shamba Sami na nambari 10 anacheza Venant Komba na 11 anacheza Mustafa Ronaldo. Lakini kwa upande wa timu ya Olorien,
Goalkeeper ni Juma Waziri, Hosea Lazaro anacheza nambari 2,
Boniface Lucas akicheza nambari 3, 4 ni Baraka Champion, Banka akicheza Rizwani Mbigo Mohamed Banka nambari 6, 7 ni Wasim Edward, akicheza nambari 8, Micho nambari 9, Kelvin Francis nambari 10 na 11 ni Nelson Abraham.
Rizwani akicheza nambari 5, Patrick John Joshua
Na sasa moja kwa moja, karibu sana tukiletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa shule ya sekondari Mringa. Mwenzangu ni Nelson Akio pamoja naye Jora Msomari. Jina langu ni Charles Molel. Karibu katika dakika zote 90 fainali ya Tom Store Cup ikipigwa katika dimba hili. Karibu sana Nelson Akio kwa dakika 15 za kipindi cha kwanza.
Asante sana. Wakati huo ni mpira wa kurusha kwenda lango la Olorien. Dakika hizi za mapema kabisa, pambano ni kali na ni la fainali. Jaribu kumiliki mpira Ultimate na jezao nyeupe. Jaribu kwa
Alafu Jose ngoja kwanza. Wewe. Tulia. Wakati huo basi, naomba ndugu aliyekuwa anafanya mawasiliano na msanii wetu Paulo Siria aweze kuweka mambo sawasawa, kwani tutamwalika muda mrefu, atakwenda kuperform mahali hapa kabla ya kuanza na kufungua ratiba yetu rasmi. Tafadhali nimwombe aliyekuwa anafanya mawasiliano na msanii wetu maalum kabisa katika viwanja hivi siku ya leo, ndugu yangu, ndugu yetu Paulo Lesiria, tafadhali naomba afanye mawasiliano naye awe tayari kwa ajili ya kutupa burudani ya wimbo mmoja tukapate kuianza ratiba yetu ya siku ya leo rasmi mahali hapa.
2025 Kibingwa.
Asante sana. Wakati huu basi eneo hilo likiendelea kuachiwa wazi, Naomba tafadhali hata eneo hilo la waheshimiwa madiwani hivyo viti viwekwe sawasawa.
Katika michuano hii Gideon Naftal, Baraka Kirusha, Peter Molel, Meshak Molel, Tajiri Meleji, Jonas Lesion, Kenyatta Joel, Mika Elias, Abel Julius pia wamefanikisha kutokea kwa mashindano haya mpaka hatua ya fainali. Yuko chini pia mchezaji wa Olturmet, bila shaka yule ni Mikdad Shalulile, na yuko anapewa huduma na watu wa kwanza Charles Molel.
Asante sana Nelson Akio, na kukumbusha tu kwamba mgeni rasmi katika fainali hii kati ya Olturmet na Olorien ni mfanyabiashara nguli na bilionea Davis Mosha, na kwa taarifa tulizonazo kwamba yuko karibu zaidi kuweza kufika hapa na zaidi.